Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia channel yetu, kama kawaida sisi nikusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotend sana mtaani. Bana, tupo na binti Husna hapa. Baada ya kufukuzwa, baada ya manusura apigwe na mama Hasani, tukasema lazima tuongee naye mawili matatu bana, tueleze ni kwa nini aliamua kwenda mwenyewe kwa mama Hasani na anajua kabisa kwamba kule yupo Latifa. Binti Husna, mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Hii roho ya ujasiri umeanza kuitoa wapi kwanza? Tuanzie hapo.
Kwani mtu yani kuwa jasiri ni mtu mwenyewe kutaka. Binadamu wote sisi ni majasiri. Sema tu ukiamua mwenyewe kuficha maovu yako unaficha, na ukiamua kuyafichua unafichua. Kwa sasa hivi nimechoka, nimevumilia, nimechoka, inabidi sasa niwe kauzu, labda nitapata mme wangu.
Kwa hiyo umeamua kuwa kauzu, labda utampata mme wako.
Yeah.
Ujasiri huu ni kweli, kuna mtu anasema labda huyu dada Mama Salama anamjaza sana kichwa.
Yaani wao wasichokijua wana, yani kila kitu mama Salama. Hebu wapumzishe mama wa watu jamani. Sasa hivi nimeamua kusimama mwenyewe peke yangu, najisimamia mwenyewe ili nimpambanie Hasani wangu arudi. Kwa hiyo kuhusu mama Salama, wampumzishe mama watu, anijazi chochote. Bali yeye tu ananipa moyo kwenye mambo yangu ili ni fight nipate mme wangu.
Lakini mbona uliondoka mwenyewe?
Ndio nimeenda mwenyewe. Sasa kila kitu nimshirikishe sana mama Salama. Mama Salama sasa hivi ana mambo yake. Sio kila saa tu yeye mimi ninapoenda na yeye awe nyuma. Ah, no, mimi mwenyewe nampambania mme wangu.
Kwa hiyo we mwenyewe saizi umeamua kulivalia njuga.
Ndio.
Sasa wamekufukuza, hii imekaa vipi?
Sasa si kawaida wamenifukuza sawa, lakini nikitaka muda wote naenda. Hata sasa hivi nikiamua naenda.
Lakini umenusurika kupigwa nani Husna.
Ah, yaani ule mama mimi namheshimu tu, ila simuogopi. Ila angeamua kunipiga tungepigana vizuri tu, maana mtu kama una ujiheshimu na mimi siwezi kukuheshimu.
Latifa alikuwa pembeni pia.
Latifa si mnafiki. Mbona mara kwanza alikuwa anamlilia mama Salama? Shoga yangu, shoga yangu. Mpaka sasa hivi ndo ana benzi sana kwa mama Hasani. Ule ni unafiki na sio mapenzi.
Lakini za ndani ndani inasemekana ile nyumba inatafutwa sana na Latifa. Auone mwenzio kama vile anakuzidi bao.
Watajua wenyewe. Yaani mimi kikubwa sitaki nyumba yao, sitaki pesa za huyo mama, wala sitaki ni mimi ninachotaka mume wangu. Yaani kuhusu sijui yeye, sijui na hiyo nyumba, sijui pesa zao, watajua wenyewe.
Angalia bana, Latifa atakuzidi bao. Ile nyumba ikiuzwa pale Latifa ataenjoy sana pesa.
Atajijua mwenyewe, yeye anachotafuta pesa, yeye anachotaka pesa. Mimi sitaki pesa, mimi namtaka mume wangu. Kikubwa mimi nataka mume, sitaki yeye, sitaki pesa zake wala nini.
Sasa majibu uliopewa na Mama Hasani nimeona sio majibu mazuri sana, ni ya kukatisha tamaa ni short. Sasa wewe mwenyewe unasemeaje hilo au umejipanga vipi sasa?
Yaani kikubwa mimi nina imani. Yaani huyo mama Hasani hata ampeleke Hasani wapi? Ampeleke Sumbawanga, ampeleke Moshi, ampeleke wapi? Ila mimi nina imani mume wangu atarudi na tutaishi kama zamani. Kwa hiyo mimi huyo mama Hasani hanitishi wala nibabaishi. Wapendane yeye na Latifa, wasipendane watajua wenyewe. Ule ni unafiki kwanza.
Imani yako ni kubwa sana kwa Hasani.
Sana. Na ninamwamini mume wangu, hana ubinafsi.
Kwa hiyo Mama Hasani huko alipo tumfikishie kwamba hiki unachokifanya ni kama unapoteza muda.
Yaani yeye anajichosha kwa sababu yeye ni mtu mzima na yeye ni mzazi. Kikubwa zaidi kama kweli ana mapenzi na huyo Latifa, yasingekuwa mimi nagombana naye Latifa anaingilia inamhusu nini? Yeye ni mtu mzima ajifikirie. Mimi nilikuwa bado kidogo niolewe na mume na mwanae. Yeye huyo Latifa kazane kuzaa sio solution. Wengi wamezaa na wameachana. Sijui anaelewa iko kitu. Kwa hiyo yeye akae kwa kutulia. Yaani Latifa naye asijifanye ana kelele sana. Wakumbuke kuna mimi. Kwa hiyo yani yeye asijivunie sana kukaa kwa mama Hasani.
Yaani akumbuke kuna wewe hiyo.
Kuna mimi. Ehe. Na ajue kama Hasani kwangu wapindui. Yaani atazunguka atarudi hapa hapa.
Wanacheka, wanakushangaa, wanasema unasingizia kuwa wewe ni mjamzito bana.
Sasa mimi mimba yangu mimi sio ya maonesho, afu mimi sijigambi. Yaani ajistukie tu. Mimi sijigambi wala sitaki hiyo mali za mama yake mkwe.
Ni kweli kumbe ni mjamzito?
Ah, hiyo mimi sitaki kuwapa wao faida. Wao wakae tu wajue mimi mjamzito, mimi sio mjamzito, wao haiwahusu.
Lakini mama analalamika, anasema kinachosababisha mimi huyu binti simtaki, hakuna hata siku moja ambaye kutema mate. Ananiomba huu ananiomba nini ile mnasema udongo.
Udongo.
Kwamba hujai kumwomba udongo bana, hicho kitu tu.
Sasa kwani yani ni wajawazito ndo wanatemaga mate? Au ndio mimi nikiwa na mimba nianze kununua udongo nijaze ndani? Hizo ni sifa. Alafu pia Kwa mjamzito kujidekeza hivyo, mimba sijui kutema mate, kutaka udongo, sijui maembe. Hiyo ni huruka ya mtu. So lazima kila ana mimba temeteme mate. Hizo ni sifa.
Lakini Husna, inaonekana ukitema mate utamfurahisha sana mama mkwe wako bana. Na inaonekana hicho ndo, nadhani hiyo ndo sababu kubwa ambayo inasababisha mama mkwe wako anashindwa kuwa karibu na wewe. Tunamuuliza kwa nini upo kwa Latifa, anakuambia amenizalia mjukuu wangu.
Basi
Husna, kwa nini usifanye maajabu sasa?
Sasa mimi yani hata nikiwa na mimba iwe ndogo iwe kubwa, mimi siwezi kumshirikisha yeye. Yeye haoneshi ushirikiano kwangu, kwa nini mimi nimgande yeye?
Na ikitokea ukamwambia kwamba una mimba, unahisi kama anaweza akaamini?
Siwezi kumwambia. Kwa sababu gani? Ninamwambia tu kuhusu mwanae, namtaka Hasani anipi ushirikiano wote. Ndio kwanza mimi ananifukuza, ananiongelea vibaya. Hapo hapo tena nitoke nimwambie eti mama mimi nina mimba, kajipendekeza kwa kipi?
Sasa tumfikishie habari kuwa una mimba bana. Ili na yeye ajiongeze sasa, ajue namna gani ya kuweza kuwa karibu na wewe. Au unasemaje?
Hapana. Hapana jamani, msimwambie sote kuhusu habari zangu, atajua mwenyewe. Mimi ninachopambania Hasani wangu tu basi.
Hauoni kama unaweza kukosa huduma na mhudumu mkuu wa hiyo mimba?
Mhudumu mkuu wa nini? Mimi najihudumia mwenyewe. Yaani kuhusu hela za mama Hasani, mimi siweza kumfuata mama Hasani huu haraka haraka eti kusema mama Hasani nataka hela, sijui mimi mjamzito, nataka hela ya dela, hicho kitu hakitakuja kutokea.
Ni lini sasa unaweza kuanza kuomba huduma?
Mimi ni msichana na uwezo wa kupambana mpaka Hasani wangu atakaporudi.
Lakini ni lini sasa unaweza ukaanza kuomba huduma kama endapo Hasani asipoonekana?
Yaani mimi kifupi siwezi kuenda kwa mama Hasani kuomba hela. Iko kitu hakiwezekani. Kwanza yule ni mtu mzima, hela anapata wapi? Mimi mwenyewe mimi msichana na bado kama mimba ni ndogo na uwezo kufanya kazi ndogo ndogo na nikajihudumia. Mimba ikifikia kubwa nina hela nyingi za kutosha za kunipeleka hospitali na kunirudisha. Nikijifungua pia mwanangu anakaa na dada wa kazi, naenda kazini.
Kwa hiyo unachotaka kwa Hasani ni nini?
Mimi namtaka mume wangu arudi tuishi kama zamani.
Shida ni mme tu.
Ndio.
Mme tu. Sio kama labda matumizi nini
Yaani nikwambie kitu. Ukikaa na mume ndani,
au hitaji la kimwili tunasema hamu, binti unapata na
ukikaa na mume wako ndani vipi, yaani sio lazima kila saa pesa, yaani akupe hela kila saa, hapana. Mapenzi ya kweli sio pesa.
sio ashki ashki kwamba mwili unawasha.
Kawaida kwa mwanamke, kawaida kwa mwanamke na mume wake. Ila ukikaa na mwanaume ndani sio kila kitu pesa.
Kukaa naye tu ni inatosha tu.
Sana tukifarijiana, tunashauriana mazuri.
Unapiga story hata kama hamna hela.
Mimi na Hasani tuna ahadi nyingi. Kwa hiyo siwezi kila kitu kumshirikisha mama mkwe.
I say. Anyway, sasa ni lini utakoma kwenda kwa mama Hasani? Maana umeona jinsi hali ilivyo. Ni lini utakoma kwenda kwa mama Hasani?
Mimi kwa mama Hasani muda wote naenda. Kwa sababu gani? Yule ni Hasani, yule ni mama yake. Najua ipo siku kama sijamkuta kwake namkuta njiani. Je, yule mama akiumwa ghafla hoi hoi Latifa akamkimbia, nani atamsaidia? Hasani yuko alipokuwepo anaweza akamsaidia.
Lakini umeona mapokezi wanaokupokea, yani kwa fujo sana.
Mimi sijali kwa sababu mimi ni msichana, mti wenye matunda na upigwa mawe. Kwa hiyo mimi sijali, wanitukane, wanifukuze, wani wanafanya wanavyojua wao. Ila mimi bado Hasani ananipenda na mimi nampenda Hasani sana, namuhitaji sana mume wangu.
Bado unamhitaji Hasani hata kama akikufukuza.
Yaani hata kama wakinifukuza, wakiandamana hata kijiji kizima ili wanipige, ila mimi kwa Hasani siwezi kumwacha jamani.
Lakini hii njia unayoitumia kuweza kumpata Hasani haoni kama sio nzuri?
Sasa nifanyaje? Nikae tu ndani niombe Mungu atakuja? Akati najua kabisa mamake yupo. Kwa nini nisiende kwa mamake kumlilia ili namtaka mume wangu anirudishie mume wangu? Inabidi nimfuate yule bibi, atanisaidia. Ile sasa anajitoa akili, anajiona yeye ndo yeye, anamkumbatia Latifa kuliko mwanae.
Nyumba itauzwa kule, utakosa mgao, wewe utakomaa na mahaba yako hapo, lakini mwisho wa siku
Yaani tatizo nyumba auze, si yake, sio yangu wala sio ya Hasani. Kikubwa zaidi ile jasho ni lake yeye, akimuuzia yule mama ndo ataumbuka.
Kuna muda mama anakwambia au una kasoro, mbona unamng'ang'ania sana mwanangu?
Kasoro yangu hawezi kuijua yeye, anajua Hasani ni mume wangu wa ndani. Yeye aijue ajue nini. Yeye Latifa hana kasoro. Yeye hamuoni kama Latifa tu imiwani au sigara kali. Yaani yupo na upo. Leo anajifanyia mwana mama Salama mbaya, mama yeye ndo mzuri. Ila sasa siku atamchachia yule mama atamtokea puani.
Wamwita njiwa manga.
Na mimi nipo na kila siku nitaenda.
Kwa hiyo wewe na yeye ni shuhuda, unaendelea kusikilizia tu, ngoja
Yaani kila siku naenda ili nione wataishia wapi.
Basi sawa, sisi tunaomba tuondoke, lakini kuna ujumbe waliuacha watazamaji wakwambia endapo mkikutana Husna mumwambie tu, mmoja anakwambia Husna, achana tu na haya mambo ya Hasani, kaa tulia, Fanya mambo yako. Unamjibu nini huyu mjumbe?
Yaani mimi jamani, sio siri, napenda nikae peke yangu, nisihangaike na haya majukumu ya kwenda kwa watu, kugonga milango, kushani, kugombana ovyo. Napenda iwe hivyo, ila nikifikiria yule ni mume wangu jamani, nampenda na pia sijui alipo, inabidi nimtafute mume wangu, namuhitaji pia.
Na unamhitaji. Mapenzi hayo.
Nampenda, ndio hicho kilichonifanya nahangaika mimi, mara kwa mama Hasani, mara nagombana na Latifa, yaani nampenda na bado namuhitaji mume wangu.
Kwa hiyo hawa wanaosema uachane na Hasani,
Yaani kikubwa zaidi wasiniambie niachane naye, bali waniombee nipate Hasani wangu.
mwingine anakwambia kwani Husna kipindi unaingia kwenye hiyo familia ulikuwa hujui kwamba ni familia yenye matatizo? Yaani akiwa na maana kwamba ni familia yenye milolongo mingi sana ya kichawi.
Yaani kipindi naingia kwa mama Hasani, yaani naingia na Hasani kimahusiano, nilikuwa najua yule mama kama ni mchawi, lakini sijajua anaweza kawa mbabaifu kiasi hicho.
Unakubali kwenda na Hasani.
Yaani anaweza kawa ni mkatili hadi kwa mwanae, yaani sikutegemea kiufupi kama hivyo.
Kwa hiyo uliamini mambo yatakuwa safi.
Niliamini kuwa ataachana na mwanae, nitaacha mimi nikae na mwanae na hata ulifuatilia.
Basi sawa, sisi tunaomba tuondoke bana. Panapo majaliwa tutaendelea kufuatilia. Usisite kutupigia simu bana, binti Husna.
Mimi nitawapigia, yaani kitachotokea tu lazima nikupigie ili madi, yaani natamani hata kesho Hasani arudi ili nikupigie nimuoneshe Latifa kuwa mimi ni nani kwa Hasani.
Kwa hiyo hii vita bado ni mbichi.
Yaani bado ajipange tu, kazi ipo.
Kazi ipo. Na mama Hasani yeye unamwambiaje sasa?
Mama Hasani namwambia, bwana usimkumbatie sana Latifa. Kumbuka kuna mimi Husna, mke wa Hasani. Bado usijifanye kuwa unampenda sana Latifa. Pia kumbuka wewe ni mtu mzima, kuna leo na kesho, nani atakusaidia wewe?
Kwa hiyo unaona unataka achane na Latifa arudi kwako?
Yaani sio achane na mimi. Asijibenzi sana. Unajua yani mkwe hataki kuwa ubenzi sana kwa mkwe, kwa upande wa wakwe zake. Awe beneti na mwanae, ajue mwanae anataka nini. Mwanae kama kachagua mimi angebaki tu na mimi. So lazima na pia amkumbatie sana Latifa kama vile. Haya yangu macho kikubwa macho yani. Tuwaombee tu wawe vile pamoja.
Okay, mtazamaji, sisi ndivyo tunavyomaliza exclusive yetu hapa na binti Husna. Tutaendelea kujuza nini kinachoendelea katika hii familia. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.